A'udhu billahi samiin alim minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Shara'tu bitawhidi lilahi mubasmila, saakhtim bidhikri lhamidi mujammila, wa ashhadu anna Allaha la rabba ghayruhu tanazzaha an hasri lunquli takamula. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwan, ndugu zangu wa baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwan zangu, ama leo tuna anwani yangu inaitwa tihabul mathana, yani tatizo la mathana, tatizo la kibofu cha haja ndogo. Kibofu cha haja ndogo ni moja ya tatizo ambalo linaloweza kuleta athari mbaya katika afya na mwili wa mwanadamu. Tunasema hutokea maumivu ya kibofu cha haja ndogo pindi inapotokea matatizo katika moja ya viungo viambatanishi na kibofu cha haja ndogo, hivyo kupelekea kutokea maumivu makali ya kibofu cha haja ndogo. Hutokea maumivu ya kibofu cha haja ndogo kwa hali za aina mbalimbali, kama kukiwa na maambukizi yatokanayo na bakteria, basi inaweza ikaleta maumivu ya kibofu cha haja ndogo. Hivyo maambukizi hayo huenda moja kwa moja kuharibu mfumo mzima wa haja ndogo. Wakati mwingine hutokea maambukizi ya bakteria na kupata maumivu kwa sababu ya bakteria wenyewe. Hivyo mara nyingi huleta tatizo la kitiba panapotokea shida katika kibofu cha haja ndogo, kama maambukizi ya bakteria yatafika katika figo mbili. Yani baada ya bakteria kupita katika njia ya sehemu ya siri kwa mwanamume au kwa mwanamke, ikapita katika ile ureta kuja mpaka katika mathana kwa maana ya blada, kupanda mpaka katika zile anabibi katika ile mirija miwili na kwenda mpaka katika kuliateni, yani katika figo mbili kule, ikifika kule inakuja kuleta athari iliyokuwa mbaya. Wakati mwingine maumivu ya kibofu cha haja ndogo hutokea baada ya mtu husika kuwa mtumiaji mkubwa wa madawa makali au tiba za mionzi. Madawa makali yapo za aina nyingi, hasa hasa yale tunaita al-amradhul muzmina, madawa maradhi ya muda mrefu. Maradhi ya muda mrefu mara nyingi yanakuwa na madawa makali, kwa mfano presha ya kupanda, sijui kushuka, sijui sukari, madawa ya ukimwi, madawa ya TB na madawa mengine mengi sana. Mara nyingi tunasema haya ni maradhi ambayo mara nyingi ni ya muda mrefu. Sasa matumizi ya madawa ya muda mrefu au matumizi ya mionzi, tiba za kimionzi nazo pia huweza kusababisha shida katika mathana au katika blada yako. Na wakati mwingine hutokea maumivu ya kibofu cha haja ndogo kwa mambo ambayo ya kawaida tu, kama vile ukosefu wa usafi wa mtu mwenyewe. Yani mtu unatakiwa uwe ni msafi, na hasa katika zile nguo za ndani, mtu anatakiwa uwe ni msafi.
Na wakati mwingine hutokea maumivu ya kibofu cha haja ndogo kwa kutokea mambo mengi ya udhaifu wa mwili wako wewe mwenyewe. Hata hivyo, huo udhaifu utakapokuja kujitokeza, na ndipo utakuja kuzalisha tatizo la kibofu cha haja ndogo. Kwa katika hali zote hizo tunasema kibofu cha haja ndogo hatuwezi kukiacha hivi hivi, lazima kitibike. Kibofu cha haja ndogo ni sehemu muhimu sana ya maisha ya mwanadamu. Kibofu cha haja ndogo kitakapokuwa na athari mbaya au kitakapokuwa na shida edha ya kutokuweza kupokea haja ndogo kutoka katika figo, edha kikawa na shida ya kutokuweza kutoa ile haja ndogo na kutoa nje, maana yake kikawa kinapakia tu chenyewe na wala hakitoi, hapo pia ni matatizo. Na ndio maana utakuta na wengine wamefanyia operation, ametobolewa na kawekewa mpira, anajisaidia kwa mpira. Hii utaona ni kwa namna gani kibofu cha haja ndogo ni kitu muhimu sana na kukilinda katika maisha yako kwa idhini yake tabaraka wa taala. Na wanawazuoni wa tiba hizi za sunna wameelekeza kwa namna gani tunaweza kujisaidia. Kwa mfano, zipo dawa ambazo na sisi tumekwisha kuziandaa na kuziweka katika pakeji hizi, na hii inaitwa Mathana. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unasumbuliwa na tatizo la kibofu cha haja ndogo, naambia Shekh Khamisi Suleimani na nyumba ya tiba na dua kwa ujumla wake, nami ndugu yenu nililopo sehemu fulani nahitaji dawa hiyo ya Mathana au kibofu cha haja ndogo, nitakupatia na kwa ule udozi wake, yani ile ukamilifu wake wa dozi yake, na nitakuelekeza kwa namna gani utumie na kwa kipimo gani pia uweze kutumia, na wallahi kibofu cha haja ndogo kinaenda kupona kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Ikhwan zangu, lakini pia zipo al-a'rad tihab al-mathana. Zipo dalili za mtu mwenye kusumbuliwa na kibofu cha haja ndogo. Edha ni wewe mwenyewe utajijuaje kama unasumbuliwa na kibofu cha haja ndogo? Edha ni nduguyo, baba yako, mama yako, shangazi, mjomba anasumbuliwa na kibofu cha haja ndogo. Wewe kwa kumuona tu yule mgonjwa wako, ni kwa dalili zipi zitakazo kupelekea kumjua kwamba kweli huyu anasumbuliwa na kibofu cha haja ndogo? Basi hebu zisikilize hizi niweze kukutajia walau hata kwa uchache. Waweza kuwa ni daktari wake mgonjwa wako huyo, daktari wa mwanzoni mwanzoni tu kuweza kumsaidia pia. Moja ya dalili ya kwanza tunasema ni kupatwa na haja ndogo yenye kuuma. Kupatwa na haja ndogo yenye kuuma au yenye maumivu. Maumivu haya yanakuwa yanapatikana wakati ile haja ndogo inapokuwa ikitoka. Hali hiyo ni hali endelevu pindi anapohisi haja ndogo, yaani hatoweza kuishiwa na maumivu ya haja ndogo mpaka kibofu cha haja ndogo kitakapokuja kutibika. Na kama kibofu cha haja ndogo hakitoweza kuja kutibika, mtu huyu ataendelea kuwa na maumivu ya haja ndogo mpaka hapo Mwenyezi Mungu atakapokuwa amehitajia au amemhitajia. Hivi unajua kibofu cha haja ndogo kinaweza kukuondoa maisha eh? Kibofu cha haja ndogo kinaweza kikakuondoa maisha hivi hivi unajitazama. Kishughulikie ndugu yangu, ni sehemu muhimu sana ya maisha yako na afya yako. Ama dalili ya pili ya kumtambua mtu anayesumbuliwa na kibofu cha haja ndogo, tunasema ni kuhisi maumivu wakati maumivu makali sana au kuunguza au yani kuhisi haja yenye kuunguza wakati wa kujisaidia. Mtu anatoa haja ndogo ni ya moto kweli kweli, utasema huko ndani alikuwa anachemsha. Sasa hiyo ni hatari. Au maumivu makali ya haja ndogo yakiambatana na hiyo haja ndogo yenyewe yenye kuunguza. Lakini dalili ya pili tunasema ni kupata haja ndogo kwa mara, yani mara kwa mara. Kidogo umeenda msalani, kidogo umeenda msalani. Yani kwa siku unaweza kuingia msalani kama mara 6, mara 7. Wakati mtu wa kawaida anaweza akabanwa haja ndogo saa 5 akaenda kujisaidia saa 1 na ikawezekana, lakini kwako wewe haiwezekani tena, kwa sababu tayari kibofu cha haja ndogo kimeshapata athari. Jitahidi upate dawa yetu inaitwa Mathana.
Mathana ni tiba mujarabu sana ya tatizo la kibofu cha haja ndogo. Madalili yetu ya nne ya mtu mwenye kusumbuliwa na kibofu cha haja ndogo, tunasema kudhihiri damu katika haja ndogo. Unajisaidia haja ndogo, edha wakati haja ndogo inapoanza kutoka, cha kwanza kitakachoanza kutoka ni haja ndogo iliyochanganyikana na damu wekundu, alafu ndio inakuja kama itakuwa ni rangi nyeupe ya haja ndogo hivyo, au haja ndogo ikatoka kisha mwishoni inapomalizia ikamalizia na kama damu. Yani dalili hii ni kama dalili ya maradhi yale ya kichocho katika hali hizo. Lakini dalili nyingine ambayo ni dalili ya sita, tunasema haja ndogo yenye harufu kali sana. Yani mtu anajisaidia haja ndogo, wallahi ukienda huko msalani kama ndo katoka yeye, unaweza kusema huyu jamaa kanywa kaamka na hangover, wenyewe anasema yani kaamka na zile pombe alizokunywa jana, yani kama mlevi fulani hivi yani. Unajua mkojo wa mlevi, haja ndogo ya mlevi ina harufu kali. Kwa hiyo kama unataka kuliamini hilo, kaingie kwenye vyoo vya mabaa, utakimbia huko, hatari. Na kama vyoo vyenyewe pia hakunaga maji ya kumwaga kule, ni balaa hivyo yani. Hasa unajikuta wewe si mtu wa mambo hayo, si mtu wa mitungi, lakini haja ndogo ni na harufu kwelikweli. Hiyo ni tatizo katika kibofu chako cha haja ndogo. Lakini pia dalili ambayo ni ya saba tunasema ni kuhisi chini ya kitovu maumivu makali au kuwaka moto hapa chini ya kitovu. Yani kitovu chini yake, kwa maana yake karibu na kinena au eneo la kinena kupanda mpaka kwenye kitovu kukawa kuna maumivu makali. Hiyo inakujulisha kwamba ni dalili ya nini? Ya kibofu cha haja ndogo kinaenda kukuacha. Ama dalili ya nane, na hisi itakuwa ni ya nane ambayo tunaweza kuimalizia kwa leo, tunasema ni kuhisi homa kwa yani ile homa inakuwa unaihisi kwa mbali, yani sio ile homa ambayo iliyojaa vyema katika mwili wa mwanadamu, bali ni ile homa ilikuwa kwa mbali, unasema lakini kama mwili wangu leo hauko sawa vile, kama homa fulani inasumbua, yani inakuwa katika hali za namna hiyo. Hiyo pia ni dalili mojawapo ya kujulisha kibofu cha haja ndogo kina athari kwako. Jitahidi uweze kupata dawa yetu inaitwa Mathana. Mathana wallahi, kwa maana ya blada au kibofu cha haja ndogo. Ikhwani, zipo sababu za maumivu ya kibofu cha haja ndogo. Kibofu cha haja ndogo kimeshikamana na figo, yani zile figo mbili zile zina maandamano, maungamano na kibofu cha haja ndogo kwa maana ya mirija miwili ya figo hadi kwenye kibofu cha haja ndogo yenyewe, sambamba na ihilili. Ihilili ni ile tunaita ureta, sawa, yani ule mrija wa haja ndogo katika kiungo cha siri. Kwa hivyo viungo vyote hivyo hufanya kazi kwa mashikamano au kwa mashirikiano hadi kutoka kwa haja ndogo kutoka nje ya mwili wako. Figo mbili ni viungo vyenye jimbile linaloshabihiana na maharage kama jinsi unavyoliona. Figo mbili zinapatikana sehemu ya juu kwa nyuma ya utumbo wa tumbo lako. Hupokea baadhi ya taka au hupokea baadhi ya takataka ya mabaki ya damu na kusafisha mataka yote. Haja ndogo huwa haja ndogo hutokea katika figo na kushuka kwa kupitia mirija ya figo hadi kufika katika kibofu cha haja ndogo. Na hapo kibofu kitahifadhi hiyo haja ndogo mpaka kitakapohisi kinahitaji kusaidika au kujisaidia, ndipo kitatoa taarifa sasa, nenda kajisaidie katika hali ya namna hiyo. Maumivu ya kibofu cha haja ndogo kwa sababu ya bakteria. Ndugu zanguni, Mara nyingi hutokea maambukizi katika mfumo wa haja ndogo wakati mfumo huo umeingiliwa na bakteria kutoka nje ya mwili na kupitia katika njia ya haja ndogo katika ihilili au katika ureta au na kuanza kuzaana kama vile bakteria wa UTI, bakteria wa gonoria, bakteria wa kaswende, pangusa, wote wanaweza kuja kuleta athari kwa sababu bakteria hawa asilimia kubwa wanatokea nje kuingia ndani ya mwili. Tafiti nyingi za tatizo la kibofu cha haja ndogo zimethibitisha kuwa sababu kubwa kabisa ya maumivu ya kibofu cha haja ndogo ni aina ya bakteria wanaotambulika kwa jina la Escherichia alqulunia. Wanaitwa al-Escherichia alqulunia, hawa bakteria wa aina hii. Lakini pia aina nyingine za bakteria nazo husababisha maambukizi. Mara nyingi sana hutokea maambukizi ya bakteria kwa wanawake kwa sababu wanawake hao kwa sababu ya kushiriki tendo la ndoa kama vile UTI au PID. Hivyo pia husababisha maambukizi wanawake husababisha maambukizi kwa wanawake wenzao ambao hawajashiriki tendo la ndoa kwa muda mrefu na hatimaye naye akaja kupata maambukizi. Inawezekana kutokea maambukizi ya mfumo wa haja ndogo kwa sababu ya kupatikana bakteria ambao watakaoshambulia kibofu cha haja ndogo kwa kutokea katika viungo vya siri vya mwanamke. Yote hayo tunaenda kuyatibia kwa dawa yetu inaitwa Mathana. Lakini pia kuna maumivu ya bakteria, maumivu ya kibofu cha haja ndogo bila ya maambukizi. Imetambulika kwa kiwango kikubwa cha wataalamu kuwa maambukizi ya bakteria ndio sababu kubwa ya kutokea maumivu ya kibofu cha haja ndogo, bali kuna zipo idadi ya mambo mengine mengi ambayo yanaweza kusababisha maumivu ya kibofu cha haja ndogo. Kwa mfano itihabu almathana alkhilaliya, tihabu almathana alkhilaliya. Hii iko vipi? Tunasema haijatambulika kwa haraka aina hii ya maumivu ya muda mrefu ya kibofu cha haja ndogo ambayo inaitwa tihabu elmathana elkhilalia, ambayo hulazimisha kutokea maumivu makali ya kibofu cha haja ndogo, na mara nyingine aina hii ya maumivu ya kibofu cha haja ndogo hutokea kwa akina mama, na mara nyingine aina hii ya maumivu ya kibofu cha haja ndogo ambayo kitaalamu inaitwa tihabu elmathana elkhilalia ni aina ngumu sana ya matibabu, yani inakuwa ni ngumu sana kutibika, na hasa kwa hao wataalamu huko wa mambo ya kizungu, ila kwa dawa hizi za mimea ni rahisi mno katika hali za namna hiyo. Lakini pia maumivu ya kibofu cha haja ndogo bila ya maambukizi tunasema ambayo aina nyingine ni tihabu elmathana almurtabatan liadwiya. Inaitwa tihabu elmathana almurtabatat biadwiya, yani maumivu ya kibofu cha haja ndogo yanayotokana na madawa mbalimbali. Kwa nini? Inawezekana baadhi ya madawa aliyoyatumia mgonjwa kuwa ni sababu ya maumivu ya kibofu cha haja ndogo kwa muda mrefu, akawa mathalan, yani tukasema yale magonjwa ya muda mrefu, al-amradhul muzmina, mfano ukimwi, AIDS, dawa zake ni za muda mrefu katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo yale madawa yanapozidi kuyatumia kwa muda mrefu yanaleta athari ya kibofu cha haja ndogo, na aina hii hulazimisha kutokea maumivu ya kibofu cha haja ndogo, na mara nyingi aina hii ya maumivu ya kibofu cha haja ndogo huwatokea akina mama kutokana na matumizi ya madawa makali, kwa mfano matumizi ya madawa ya saratani, tiba ya mionzi ya kemikali, nayo pia hupelekea tatizo la kibofu cha haja ndogo. Jipatie dawa yako inaitwa Mathana, itaenda kukutibia na kuondoshea shida zako hizo.
Lakini pia kuna aina nyingine ya maumivu ya kibofu cha haja ndogo ambayo inaitwa kitaalamu tihabu almathana anatij anil ashiai. Yani hii inaitwa maumivu ya kibofu cha haja ndogo, asili yake ni mionzi tiba ndio asili yake. Huyu sasa naye inakuwaje? Nasema inawezekana matumizi ya mionzi chini ya kitovu, matumizi ya mionzi chini ya kitovu kuleta mabadiliko ya maumivu makali, yani tishu nyembamba ya kibofu cha haja ndogo hadi kusababisha maumivu ya kibofu cha haja ndogo. Maanake ile tishu itaenda kuungua na hatimaye itakufa, na baada ya kufa kibofu cha haja ndogo kitaanza maumivu kwa sababu ya ile mionzi. Lakini kuna maumivu ya kibofu cha haja ndogo kwa aina nyingine ambayo inaitwa tihabu almathana natiju an ajsami alghariba kitaalamu. Nayo inakuwaje? Tunasema inaweza kuzidisha matumizi ya vidonge vya kuzuia uzazi kuleta tatizo la maumivu ya kibofu cha haja ndogo. Kwa maana wale wanaotumia vidonge vya uzazi hasa kina mama, sema natumia vidonge nisipate mimba, natumia vidonge nisipate mimba. Mwisho wa siku hiyo utumiaji wako wa vidonge huo utapelekea tatizo la kibofu cha haja ndogo. Na hasa kama mtu atatumia vidonge hivyo kwa muda mrefu kutazalisha bakteria na wale bakteria kutakapozalisha bakteria na watadhuru tishu nyembamba ya kibofu cha haja ndogo na hadi kuzalisha hali hizi za maumivu ya kibofu cha haja ndogo. Ama kitu cha mwisho ni tihabu almathana mutabatati bihalati bardhiya al-ukhra. Kitaalamu maumivu ya haja ndogo hii yenyewe ikoje? Tunasema inawezekana kutokea maumivu ya kibofu cha haja ndogo kutokana na viambata vya kimaradhi mengi. Na kuna aina nyingine ambayo nayo ni ya maumivu ya haja ndogo ambayo kitaalamu inaitwa tihabu almathanati almurtabat bihalati mardhiya alukhra. Nasema inawezekana kutokea maumivu ya kibofu cha haja ndogo kutokana na viambata vya kimaradhi mengineyo ndani ya mwili wa mwanadamu. Kwa mfano maradhi hayo ni kama maradhi ya sukari, mawe katika figo, kuvimba kwa tezi dume au hablu nakhai, nayo ikawa inaleta shida. Sasa basi, namna gani tutamsaidia huyu mtu? Tunamsaidia kwa dawa hii inaitwa Mathana. Mathana ni dawa bora ambayo itaenda kuondoshea tatizo la kibofu cha haja ndogo. Sisi tunapatikana Dar es Salaam, sijajua wewe unapatikana wapi. Kwa idhini yake tabaraka wa taala, inshallah wewe niambie tu popote pale ulipo, tutakufikishia. Ama wewe ulioko mikoani unasumbuliwa na kibofu cha haja ndogo, basi niambie nikupatie dawa hii. Ama wewe ulioko nje ya nchi, kwa maana bara Afrika, Amerika, Asia, Asia na kwingineko, basi jipatie dawa hii, itakufikishia. Nayo ina dozi yake kamili, sio hii peke yake, na itaenda kukufaa insha Allah. Ikhwani, basi mimi nikutakieni kheri na fanaka tele na maisha mema, afya njema kwa idhini yake tabaraka wa taala, na nikuage kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.